Taarifa za Elie Mpanzu kupeleka pesa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa lengo hili la kuvunja
Ndio. Moja tu. Mkataba.
Simba ikumbukwe ilikataa zile fedha,
Ikasema hapana.
walipata uzuri. Simba walikataa zile fedha.
Fedha.
Nisikilize vizuri, utapata kitu Mapunda.
Na kusoma vizuri.
Baada ya hapo, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo.
Ndio. Bwana.
Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu mimi naitwa Cisco. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia bwana. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini tunakupa kile ambacho huenda ukifahamu, na sisi tunakuwa wa kwanza kukujuza taarifa hizi. Ni za uhakika mno. Ninapozungumza taarifa hasa zinazohusu masuala ya usajili, basi jua namaanisha kwa asilimia kubwa mno. Sasa ni taarifa ipi ambayo nimekuandalia cha kufanya? Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa yana pungufu kubwa mno. Pia na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki wala zishiki kutu. Fika kiwandani tukuhudumie, tukupatie kilichokuwa bora zaidi. Na kama unaona unachelewa kufika kiwandani, basi tupigie kupitia nambari ya 0715 18, piga hiyo namba 66 mwisho 72. Ni 0715 18 66 72. Piga hiyo namba ili tuweze kukuhudumia uko vizuri.
Ya, mimi niko vizuri bwana Cisco.
Yes bwana, niko na taarifa nzito mno ambayo nakwenda kuitoa nyakati hizi, na wanaonifuatiliaga kwenye tetesi wanajua kwamba taarifa za usajili huwa ndio eneo langu la kujidai.
Ndio. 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 Ya, wanajuaga strengths yako iko hapo.
Yaani uimara wangu mimi kwenye taarifa za usajili, yaani vyanzo vyangu huwa vibahatishaji.
Ya. Ya. Kabisa kabisa.
Wanipata uzuri.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Sasa wakati wa dirisha kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2024-25
Ndio. Ndio.
kuna stori nyingi tulipiga, na 25-26 pia tulipiga stori nyingi.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Sasa linalofuata ni la 26-27, sio?
Ndio.
Sasa dirisha kubwa la usajili 26-27 kuna mchezaji atatoka Simba na atakwenda Yanga, na huenda labda isifike dirisha hilo kubwa, huenda hata dirisha dogo ikatokea, lakini taarifa za uhakika ni dirisha kubwa la usajili.
Ndio. Of course. Oh. Ndio. Kabisa kabisa.
Wanipata uzuri?
Kabisa kabisa.
Issue iko hivi, wanaonifuatilia, kuna nyakati kwenye dirisha kubwa la usajili tulimpiga Elie Mpanzu Kibisawala ya kwamba huyu mwamba anakwenda mitaa ya Twiga na Jangwani kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. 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 Kabisa. Kabisa.
Ilizua mijadala mingi kweli kweli, ilizua hoja nyingi kweli kweli, lakini ilizua pia taarifa rasmi kutolewa na klabu ya Simba.
Ndio. Swadakta. Ndio.
Kama unakumbuka, Ahmed
Ali semaji hili la kafu.
Ali aliitisha press, walizungumza, kisha akasema anayemtaka Elie Mpanzu azungumze na baba yake yule pale, kwa maana ya nani?
Ndio. Ndio. Eh bwana.
Ya Try Again.
Try jaribu tena.
Wanipata uzuri eh?
Kabisa kabisa.
Bwana jaribu tena, kwa maana Try Again.
Ndio.
Alicheka na kufurahia, lakini baada ya ile press yes, na ile clip ninayo, ile clip ninayo, ngoja tuicheze hapa kidogo ili tutoe risiti na ushahidi, alafu tutarejea tena.
Ndio. Wakati huo akiwa kwenye kiti. Ya, sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Mimi nazungumza vitu kwa evidence, sawa?
Sawa.
Kama mnataka taarifa za Mpanzu, anaondoka, anarudi, anasafiri, baba yake ndo yule pale, ndiye ambaye alipambana naye kumsajili kipindi kile. Ilikuwa akitoka Tanzania akifika Ubelgiji kumfuata Mpanzu, anaambiwa aya, kaondoka muda si mrefu kaenda Norway, anafunga safari anakwenda Norway. Akifika Norway, aya, mmepishana Terminal 3, amekwenda Kongo, amezunguka dunia nzima kuhakikisha kwamba anampata Elie Mpanzu.
Ni nani na semaji
Ni try again.
La CAF.
Unanipata uzuri eh?
Msemaji wa Simba aka semaji la CAF.
Ahmed Ali mwenyewe anajiita semaji la kafu, hivyo hivyo, uko sawa.
Ya, sawa sawa sawa.
Sasa nakupa tena kisa chengine.
Ndio.
Baadaye kabisa ziliibuka taarifa za Elie Mpanzu kupeleka pesa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa lengo hili la kuvunja
Ndio. Ndio. Moja tu. Mkataba.
Simba. Ikumbukwe ilikataa zile fedha,
Ikasema hapana.
walipata uzuri eh?
Du.
Simba walikataa zile fedha.
Fedha.
Nisikilize vizuri, utapata kitu Mapunda.
Na kusoma vizuri.
Baada ya hapo, kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo na niko nazo, Elie Mpanzu ilikwisha saini Young Africans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kusaini, Yanga alitarajia kule Simba kutakuwa kwepesi, atarudisha fedha, mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu mkataba wake ulikuwa unataka hivyo, lakini ikashindikana.
Ndio.
Na ndio tumeonyesha hadi ile clip iliyopita kwamba ilifika wakati Simba wakaweka hadi press kumzungumzia tu Mpanzu aende kokote. Pressure zote zilitokea na nini, kama kweli alikuwa hitajiki popote sasa na Yanga Afrika?
Ndio.
Swali, unanipata uzuri eh?
Aha. Na kupata vizuri mno.
Sasa hii tunaiunganisha na anayofanya sasa hivi Ali Kamwe.
Ndio. Kabisa.
Fuatilia kwenye peji Ali Kamwe. Yaani sasa hivi tukimaliza hiki kipindi, nenda kwenye peji ya Ali Kamwe, katazame namna ambavyo anazungumza. Kuna mchezaji wao yuko pale Simba atakuja.
Mlolongo. Ipo kwao. Ndio.
Ali Shabani Kamwe anajua nini kinachoendelea, na ndio maana ameandika pia, ikiwezekana wamtoe dirisha dogo, wakiendelea kumng'ang'ania hatafunga na ataendelea kufanya vibaya, kwa sababu roho iko Yanga, mwili uko Simba.
Ndio. No.
Unaona vizuri eh?
Nakupata vizuri sana.
Sasa hii inaitwa toboa tobo.
No.
Mi sijui sijui za ndani hii ni toboa tobo, hakuna kupakapaka mafuta.
Unaharibu, unaharibu. Oho.
Nakwambia hii kodi chukua.
Sawa.
Unaona vizuri eh? Na vipindi vyote sasa hivi vile vya kupasua tutakuwa tunavita toboa tobo.
Sawa. No. Toboa tobo tuone uwazi.
Toboa tobo.
Tobo kabisa.
Sasa hii toboa tobo leo ndo tunakuletea hii exclusive nzito. Hii itakuja kutrend baadaye, lakini sisi wakati tutakuletea. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Young Africans ambaye yuko Simba, anaitumikia klabu ya Simba bila furaha.
Tushawamwagia. Do.
Ukubali ukatae, ukweli ndio huo.
Lakini tobo ndio.
Hilo tulishatoboa.
Da.
Unanipata uzuri eh?
Wewe jicho ni la kwako, tuende ukachungulie au uvae darubini au ukae kwa.
Yes.
Unajua kuna mtu mwingine haoni paka kwa pembeni.
Unakaa kwa mbali una zoom.
Kuna mwingine paka asome ndo anaona, lakini tobo ni tobo tu.
Tulishatoboa tobo. Unanipata uzuri eh?
Na kupata vizuri sana.
Kwa hiyo bwana Steven Mapunda, hivyo ndivyo ambavyo mambo yapo na taarifa ziko hivyo. Kwa hiyo tunaweza kutarajia kumuona Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Yanga, lakini je, tutamuona nyakati gani?
Ndio.
Ni swala la Yanga wenyewe. Na Elie Mpanzu sasa, cha kumshauri acheze vizuri ili aonekane, kwa sababu ikumbukwe pia kiwango chake kikishuka, Young Africans wanaweza kubadilisha maamuzi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Maamuzi.
Lakini itoshe kusema Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji halali kweli kweli ambaye anatarajiwa kutua dirisha dogo kama si kubwa ndani ya klabu.
Course. Dirisha kubwa ya Yanga.
Mimi nimemaliza hivyo, inaitwa toboa tobo.
Bwana, bwana, toboa tobo, toboa tobo, toboa tobo.
Yes, tobo.
Ah, ise hii imekuwa balaa sana.
Kwako Elie Mpanzu Kibisawala, ukimtazama vizuri ni mchezaji ambaye atawafaa Young Africans endapo mambo yakikamilika kama hivi ambavyo tuna ripoti.
Kwanza kabla sijajibu hilo swali, nataka wewe unijibu hili swali, lakini nisingependa ulijibu kwa sauti, ulijibu kwa moyo moyo, na mtazamaji wetu ajibu kwenye comment kuhusiana na wahenga walisema.
Okay. Yeah.
Wahenga bwana, kuna msemo mmoja walisema kwamba nguo ya kuwazima haistiri usijibu. Sasa watatujibu, si ndio bwana? Kwa hiyo yawezekana Simba wana nguo ya kuwazima, lakini nguo ya kuwazima haistiri.
Ndio. Yeah.
Haistiri nini?
I still naweza kumalizia tu kwa kutumia tafsida.
Basi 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 inatosha, inatosha, inatosha.
Okay. Sawa. Sawa.
Ya, narudi kwenye swali lako kwamba Elie Mpanzu kwa namna anavyocheza akija Yanga atawasaidia au anaweza akaingia katika mifumo ya Yanga au anaweza akaleta makali au anaweza akaongeza tija katika klabu ya Yanga?
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Jibu la haraka kabisa ni big yes, kwamba ana uwezo wa kuleta makali ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji performance yake huwa inalindwa na vitu vingi sana, mbali ya mifumo ya timu, lakini pia comfortability iliyopo katika kikosi, ule utulivu ambao upo ndani ya kikosi, wachezaji kama mchezaji A na B, the way wanavyoweza kufanya interaction, wanavyoweza kuelewana vizuri, hiyo inaweza kutengeneza pia kiwango cha mchezaji kuweza kupanda zaidi.
Sawa. Ndio.
Lakini pia kitu kingine ni utulivu uliopo kwenye uongozi wa klabu husika.
Yeah.
Lakini ukiangalia haya yote ndani ya klabu ya Simba yanakosekana.
Yeah.
Moja, inakosekana kwanza utulivu katika benchi la ufundi.
Yeah.
Kulikuwa na Fadlu Davids ambaye Fadlu Davids ndiye alianza naye Elie Mpanzu mwanzoni mwa msimu. Yaani hata msimu hata mechi tatu hazijafika za ligi, Fadlu anaondoka, linakuja benchi jipya la ufundi. Tayari kwenye benchi la ufundi hakuna stability. Tunakuja kwenye kikosi. Msimu uliomalizika wachezaji watano ambao hawa walikuwa ni spinal cord kwenye timu wameondoka, na wengine wamebaki ndani ya timu lakini wamepoteza nafasi.
Yeah. Okay.
Mtu kama Yusuf Kagoma, sasa unaona kabisa anaanza kupoteza ile nafasi ambayo watu walikuwa wanaona kwamba huyu anaweza akaingia.
Yes. Yeah.
Umeelewa? Wakina Ladack Chasambi walikuwa ni watu ambao chaguo la pili la mwalimu, walikuwa wanaingia wanaonyesha kitu, lakini kwa sasa hata ile nafasi ambayo walikuwa wanaipata mwanzoni sasa hivi wamepoteza. Wakina Shema Fondo ndio beki ambaye alikuwa kisiki na beki wa kutumainiwa, beki aliyecheza dakika nyingi kwa mabeki wa katikati, sasa hivi hayupo. Wakina Ngoma hawapo, wakina Mohamed Hussein Tshabalala mchezaji kiongozi hayupo. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna weakness nyingi sana ndani ya kikosi cha Simba, ambayo hii weakness sasa haitembei kwa Elie Mpanzu peke yake, inatembea kwa wachezaji wengine wengi. Sasa hivi watu wataanza kuona hata upungufu ambao utaweza kuonekana kwa Shomari Kapombe, show me the way. Huwezi kusema Shomari Kapombe kiwango chake ni kibovu. Huwezi kusema Shomari Kapombe kwamba sasa hivi ameshuka. No, kwa sababu ya ule muunganiko uliopo kwenye timu kwa sasa uko down sana.
Yeah. Uko down, yes.
Lakini ukija ndani ya Young African unaangalia majibu hayo yote ambayo tunatoa ndani ya Simba, yakija Yanga yanakuwa vice versa is true. Kwa maana kwamba haya majibu ambayo tunayapata huku ukija kwa Yanga yanakuwa majibu ambayo ni kinyume chake. Uongozi uko stable. Tunamuona Engineer Hersi anaenjoy kuwa rais wa Yanga, anaenjoy kuwa rais wa vilabu barani Afrika.
Ndio.
Popote ilipo Yanga na yeye yupo, na viongozi mbalimbali, wajumbe wa bodi ilipo Yanga na wenyewe wapo, mashabiki wa Yanga ambao wale influencers popote ilipo Yanga nao wapo, wanaongea kwa kujiamini.
Yupo. Yes.
Mchezaji akifanya vizuri wanampa support ya kutosha, mchezaji akifanya vibaya wanampa support ya kutosha.
Yes.
Unaona kama kilichokuwa kinamtokea Prince Dube, afungi, anakosa nafasi, anafanya, lakini still bado mashabiki wa Yanga wanaendelea kumsupport, wanaendelea kuwa pamoja naye, wanamshangilia na ikiwezekana hata kumchangia pesa kuweza kumpa. Sasa hii hakuna mchezaji ambaye hapendi hiyo, ambayo Simba haipo. Kwa hiyo Elie Mpanzu akija Yanga naona kabisa kwamba mimi maisha yangu ndani ya Yanga yatakuwa ya furaha zaidi, kwa sababu naweza nikatoa kile nilichokuwa nacho, lakini wakati mwingine naweza nikaenda extra mile kuweza kutoa zaidi kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya upendo na spirit ambayo ipo ndani ya Yanga. Kwa hiyo kwa mazingira ya namna hiyo, Elie Mpanzu akija ndani ya Yanga, mbali ya kwamba anachukua nafasi ya nani, hiyo sasa ni mambo ya kiufundi ambao kulingana na performance unayoonyesha katika eneo la kiwanja, katika training session, utakachokionyesha mwalimu ataona kwamba huyu anaweza akaingia akaanza na labda na Pacome Zouzoua, au huyu akaanza Pacome Zouzoua akaja akafanya game changer, au huyu akaanza baadaye akaja ikua.
Ya klabu ya Yanga. Okay.
Yani mwalimu mwenyewe atajua au naachana na fulani anakuja Elie Mpanzu. Kwa hiyo ni swala la kiufundi, lakini ukiangalia moja kwa moja Elie Mpanzu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye anaweza kufanya jambo kubwa kwa sababu kubwa kwamba ana uzoefu na mpira wa Afrika, lakini pili ni mchezaji ambaye ana energy sana na ana uzoefu mkubwa, mbali kwamba soka la Afrika pia ameshaenda kufanya majaribio hadi Ubelgiji, na alivyoenda Ubelgiji kila mtihani ambao alikuwa anapewa ulikuwa excellent, lakini tu wazungu walikuwa na hofu na umri aliokuwa nao kwamba kwa umri huu kweli sisi tutakuwa tumechukua kwa kuriski au tutakuwa tumeweza kupata kitu ambacho ni kizuri kwa 100%.
Okay.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa umri wake, lakini pia kwa performance yake kwa mpira wa Afrika Mashariki, kwa mpira wa Afrika anacheza vizuri na anazima vizuri ndani ya Yanga.
Sawa.
Wapi ataingia, nani atamtoa, hilo ni swala ambalo tunasubiria sasa Kwenye current performance, kwamba unajua Elie Mpanzu tunamzungumzia sasa hivi, yawezekana msimu ujao akawaka zaidi au akapungua. Na ndio maana narudia pale pale katika misemo ya wachumi, wanasema kwamba hata under ceteris paribus, if everything remain constant, basi anaweza akaingia kwenye kikosi. Otherwise ikiwa tofauti ni kwamba iwe tofauti kwamba performance yake imeshuka, morali yake imeshuka, umeelewa vizuri, amepata injury au amepata ugonjwa na umwa, umeelewa vizuri, au amepata hitilafu za kifamilia, hawezi kukaa tena Tanzania. Unajua hizi factors zote zikiwepo, inawezekana asiperform vizuri ndani ya Yanga, lakini kama hizi factors zote zikawa constant kama zilivyo, basi anaweza akaperform ndani ya Yanga na akatoa kitu ambacho kilichokuwa bora kabisa.
Bwana wewe, sasa taarifa hizo ni mimi kumuuliza ndugu yangu hapa Steven Mapunda tueleze kwa undani yeye, je, anaona mambo yatakuwa mazuri kama ikiwa hivyo ambavyo yalivyo, na taarifa pia za kuaminika kweli kweli, Simba wanafahamu hilo na baadhi ya wanachama wameishtukia hiyo kuwasikiliza pia kwenye baadhi ya interview zao unaosikia kabisa wanasema Mpanzu aondoke tuaende huko huko Yanga, kwa sababu wanajua Mpanzu bwana na Young Africans ni kama pete na kidole. Sisi kupitia platform zetu tofauti tofauti tumeshawahi kuripoti taarifa hii mara kadha wa kadha, lakini ilikuwa inachukuliwa poa na tuliwaambia usajili ni mchakato. Sasa tusubiri mchakato ukamilike, tutakuja hapa tutaambizana vizuri na tutaelewana vizuri zaidi. Mimi bwana niseme tu ya kwamba tusubiri kuona mambo haya jinsi ambavyo yatapata kuwa, na mambo haya haitaki hasira wala papala. Lakini pia taarifa nzuri nataka nikupatie kutokea pale Double G Cleaners. Hawa ni mabingwa bwana. Una eneo lako umelinunua linahitaji lisafishwe, basi watafute Double G Cleaners hilo wakusafishie eneo lako. Lakini una nyumba, una ofisi, unataka yafanyiwe usafi vizuri, basi waone. Lakini pia Double G wamefika mbali kabisa, wanakusaidia wewe hapo kupata eneo la kununua, kwa maana ya uwanja mzuri ambao hauko polini. Wao wanatoa pia misaada hiyo ya kukusaidia wewe kupata eneo, na kama unauza eneo pia unaweza kuwapigia Double G Cleaners ukawakabidhi eneo lako, bwana, hili nataka mteja asiyekuwa na mbambamba wala changamoto zozote, mteja aje atoe pesa, tuandikishane, tumalize. Double G pia wanasimamia mambo hayo vizuri mno. Hawa ni Double G Cleaners. Sasa unawapataje? Huenda umeona tangazo limepita pita, namba hujaziona vizuri, na kukumbusha namba ya simu ni 0675 34 76 34. Narejea tena ni 0675 34 76 34. Hawa ni Double G Cleaners. Mapunda, kwa kumalizia, na wewe unafahamu kwamba baadhi ya wanachama na watu wa Simba wameshtukia mchezo wa Mpanzu na wameshaanza pia kulizungumza hili, wengi wakimwambia aende tu huko huko Yanga, watu walikuwa wanamtaka na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hii au bado kwako haijafika hii?
Hilo lipo wazi. Wamesikika watu kadhaa ambao hawa ni influencers wa Simba, wakina Mandala, wakina GB64, wengi tu wamesikika.
Yes. Sasa si kwa bahati mbaya.
Wamesikika wakiwa wanasema, nafikiri wanasema lisemwalo lipo kama alipo laja.
Ndio, liko njiani raja.
Yes, na wanasema panapofuka moshi ndipo panapowaka.
Ndipo ambako panawaka.
Yeah, of course. Kwa hiyo inawezekana ukaona pamekaa pametulia kabisa hivi, lakini kumbe chini kuna fukuto, lakini moshi unaonekana kwa juu.
Very sure. Very sure.
Kwa hiyo hilo linalosemwa lipo, na inawezekana kwao pia kusema hivyo wanaona kama ndio itakuwa ni tiba kwa upande wao.
Ndio.
Ila tu jambo la msingi kama ambavyo wewe ulikuwa umesema, Elie Mpanzu Kibi Sawala inatakiwa aperform vizuri ndani ya Simba Sports Club kwa sababu ile ndio kazi yake. Kwa maana ya kwamba kwa sasa Yanga wana kocha mpya. Makubaliano ambayo yalifanyika awali yalikuwa kocha huyo akiwa hayupo.
Alikuwa kocha mpya hayupo.
Yes.
Na kile kipindi nafikiri ndio ilikuwa Mwalimu Miloud alimpendekeza.
Yes. Of course.
Unanipata uzuri?
Of course, of course.
Baada ya hapo akaletwa Mwalimu Romain Folz, Pira Minuno, acheki na yoyote, akaiharibu Young Africans, sio kuijenga.
Kabisa, kabisa. Yes. Ndio.
Yanga wakamtupia virago vyake, nenda mwanakwenda, wakamleta chuma hiki Pedro.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Unanipata uzuri?
Romain Folz akamwambia unaharibu.
Unaharibu. Sasa baada ya kutua mwamba huyo, naye pia kuna vitu ambavyo anaviangalia, lakini zile pendekezo mbalimbali Lazima pia wamuhusishe kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Of course.
Sasa kama utazembea zembea Mpanzu, mwalimu huyu mpya anaweza akasema hapana, mbona huyu kama sioni nachokitaka.
Of course. Yeah. Mbona mnachokiona kwa huyu mimi nakipata kwa Offen Chikola? Mbona nakipata kwa Edmund John?
Unanipata uzuri? Sasa rai yangu kwa Elie Mpanzu acheze vizuri ili dili lake ndani ya Yanga lisije pia kuota mbawa.
Yeah. Yeah. Likamilike kabisa kabisa, kwa sababu pale kuna kocha msaidizi huyu kiboko kabisa anaitwa Philip Pedro.
Ndio. Yule hatari, lakini ukiachana na Pedro, yule mwamba pia mwingine kwa maana Patrick Mabedi ni kocha na robo tatu yule.
Huyo ni balaa. Patrick Mabedi. Yeah. Kabisa kabisa. Kwa hiyo yani benchi la ufundi la Yanga kwa sasa limesheheni sana, lina watu wa mpira kweli kweli.
Unanipata uzuri eh? Vibaya mno.
Kwa hiyo
Na timu nyingi kubwa duniani ndivyo hivyo zilivyo.
kabisa kabisa kabisa
Angalia hata Ahli Mamelodi wana makocha wenye profile kubwa zaidi ya watatu kama Young Africans.
kabisa kabisa kabisa
Lakini nashangaa kwa nini unyamani hawafanyi hivi vitu.
kabisa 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 kuzungumza kabisa.
Tutakuja kuzungumza. Tutakuja kuzungumza. Tia neno Mapunda.
Mimi ndo hivyo, Elie Mpanzu anatakiwa aperform kwa sasa ili kuweza kumshawishi mwalimu Pedro na benchi lake la ufundi kuona kwamba mawazo ya klabu ya Yanga kumchukua Elie Mpanzu yanaweza akamsaidia yeye katika mapigano yake ya kuelekea mafanikio ya Young African.
Ndio.
Lakini akiperform kinyume na hapo, basi inawezekana ikawa tofauti, kwa sababu kwa sasa Yanga tunaaminishwa kuwa ndio klabu ambayo inaendeshwa kwa weledi mkubwa na ni klabu ambayo inaamini katika ufundi, inaamini katika taaluma ya watu.
Yes. Okay. Yeah.
Obviously kocha akija kusema kwamba huyu mimi hanifai, siamini kama inaweza ikalazimishwa aweze kwenda ndani ya Young African. Nafikiri inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo ili kwenda sawa sawa na hivyo ambavyo wanaweza kuvinani, basi aweze kuperform vyema ili aweze kumshawishi pia na mwalimu kuweza kumweka katika programu yake.
Wewe kwanza unahitaji jezi wewe? Kama unahitaji jezi nipigie zile jezi za Young Africans pamoja na Simba mpya za msimu huu zipo. Wana Yanga mnashinda shinda huko robo finali mnakwenda nyinyi, alafu jezi yako mpya hauna, si sawa sawa. Kwa nipigie simu nambari yangu kwenye tangazo langu lile la OMC Cisco naipata, ama 0782 055 044, nipigie hiyo namba 0782 055 044, na nitawauzia kwa punguzo la bei. Jezi inauzwa 50,000, lakini mimi nitakuuzia shilingi 37,000 tu, kama vile unakuja kujumua. Unanipata uzuri eh? Sasa piga simu ili upate hiyo jezi. Lakini Mapunda pia mdau wetu kutokea pale Masasi, lakini kwa sasa hivi kwenye Chingwea, kwa maana ya Makota, tajiri huyu kutokea pale na Chingwea Makota bwana, wamepokea pia vibaya kifo cha shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Wanasikitika baada ya mechi kuisha bwana. Simba walimpoteza shabiki wao mmoja kutokea kwa Masasi baada ya kupoteza Simba mabao 2-1, yule shabiki alidondoka ghafla na umauti pia ukamfika hapo hapo.
Ndio. Ndio. Pressure ilipanda.
Kwa sisi kama wanafamilia wa mpira wa miguu pia tunawapa pole wote walioguswa na msiba huo, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen.
Yeah. Ndio. Kabisa. Peponi. Amina.
Wanipata uzuri eh?
Amina inshallah.
Kwa hiyo bwana Makota kutokea na Chingwea, mpokee salamu zetu na mzipeleke hapo Masasi, kwa maana sisi tumeungana na waombolezaji wote wa mwanafamilia.
Ndio.
Na hii bwana Simba wajifunze wafanye vyema. Watu wanaumia na timu zao, watu wanateseka na timu zao.
Kabisa, watu wanaipenda. Watu wanaipenda timu yao.
Nachoka mimi ujue.
Usichoke sana. Usichoke sana.
Hatari kweli kweli. Bwana sawa, jina langu naitwa Cisco Steven mwana Mapunda hapa. Amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, si mwingine mwite Michael Royce Mshamba kutoka Mwanza. Na mimi sina la ziada, itoshe kusema tu wakati mwingine pia tutakutana kwenye vipaza hivi hivi kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Kwa heri.